Mwanahabari wetu Hamza Yusuf yuko Garissa na anayo taarifa inayohusu wizi wa kifaa ambacho kinaitwa muffler ndani ya gari. Sijui hiki ni kifaa gani? Hamza, iwapo unanipata, je, tueleze zaidi kuhusiana na wizi wa kifaa hiki.
Mtazamaji mmoja atajiuliza muffler ni nini? Muffler ni kifaa ambacho kiko katika exhaust ya gari yako. Mwizi ama yeyote ambaye ana nia ya kutoa muffler anahitaji dakika 30 kuongoa muffler. Kwa hivyo ni hali ambayo bila shaka imegunduliwa katika garaji ya kutengeneza magari hapa Warsan katika kaunti ya Garissa, na ni hali ambayo imeendelea kwa muda wa mwaka mmoja sasa. Magari nyingi katika kaunti ya Garissa imetolewa muffler kwa sababu inadaiwa wengi wa watu ama wakazi hawaelewi iwapo gari lao limetolewa muffler. Kwa kuelewa zaidi kutolewa kwa muffler, tumeandaa taarifa ifuatayo.
Ripoti ya wizi wa mafla mjini Garissa na viunga vyake si jambo geni. Eric Mwania ni fundi wa magari katika kampuni ya Warsan hapa Garissa. Siku za hivi karibuni amepata malalamishi yasiyo ya kawaida.
Magari kama hiyo kwa wiki ama kwa siku tunaweza kutana na kama tatu nne. Sasa customer anasema sasa hiyo gari yake kuna shida, itabidi sasa customer anunue exhaust ingine kwa sababu hiyo gari yake anasema imeharibika. Sababu siku hizi hiyo muffler inatolewa. Ukienda service, customer akienda service anafaa angaliwa gari yake, ama ni gari dogo anaangaliwa hiyo muffler ama iko kila kitu.
Tukiangalia sana kuna
James Injela ana ufahamu wa magari, anasema pindi tu inapotolewa mafla, gari huonyesha dalili kadhaa.
peana.
Kuanga wapi exactly?
Most of it, kama hii ya Prado iko hapa, it is positioned here, lakini gari ndogo ziko positioned hapa next to the silencer, the rear silencer. Gari itakunywa mafuta. Pili, gari haitakuwa na nguvu. Tatu, itakuwa na side effect kwa environment. Nne, kutakuwa na those signals zitakuwa zinatoka.
Je, ni kwa nini wizi wa chembechembe za mafla zinadaiwa kuwa na soko?
Market iko juu because in Nairobi it goes around 5,000, 6,000, 10,000 depending to the vile imetolewa. Ripoti zenye tunapata, watu wengine wanasema zinaunda bomu, wengine wanasema zinaenda kuunda this nuclear. We have not been, hatujagundua kabisa hasa ni nini yenye huwa inaunda hiyo kitu. Market iko juu.
Kwa njia ya simu, kamishna wa kaunti ya Garissa Mwangi Meru amewataka wenye magari kuripoti visa hivi ili watiwe mbaroni wanaofanya biashara hiyo haramu.
Mtazamaji, gari hili langu linashughulikiwa kwa sasa kwa sababu hata mimi ni mwathiriwa wa muffler. Gari hili langu limetolewa muffler miezi kadhaa zilizopita. Sikuwa naweza kugundua kwa sababu sikuwa na elimu nalo. Kwa hivyo ni jambo ambalo linafanyika katika kaunti hii ya Garissa na ni mambo ambayo bila shaka watu wengi hawana elimu nalo. Cha msingi zaidi ni kwamba gari linatumia mafuta nyingi kama ilivyokuwa ikitumia hapo awali.
Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Hata mimi nitaenda kuangalia langu kama lina muffler. Mtazamaji pia aliangalie lako. Utashangaa.